Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, hii ni mara tu baada ya ukamilifu wa tamasha kubwa kabisa ama kongamano kubwa kabisa la nashidi kwa nchi za Afrika ya Mashariki. Hapa ninaye mwenyekiti wa wasomaji nashidi kwa ukanda huu wa Tanzania. Labda Sheikh Jafari, kwanza jina lako, nafasi yako na nini kimesababisha mpaka umeamua kufanya kongamano hili kubwa?
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Jafar Amiri Mponda na ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Munshiduna Tanzania, kifupi JUMTA. Kubwa ambalo limetufanya sisi tuweze kuandaa kongamano hili la Munshiduna Afrika Mashariki ni kuwatoa vijana wetu. Kwanza ni tamasha letu la kwanza, ndio tumeanza bismillah, lakini pia ni wachanga kwa kuzaliwa, bimaana ni jumuiya changa. Hivyo lengo lilikuwa ni kuwatoa vijana sasa katika yale ya muharramat, vijana ambao wana vipaji vya utunzi na uimbaji, kuwaleta huku katika njia ya ulinganiaji kwa njia ya nashid. Walillahi alhamdu, hilo ndio lilikuwa lengo kubwa. Kwa hivyo tunategemea vijana wenye sauti nzuri watadumu katika Qur'an, watadumu katika usomaji wa hadith, watadumu katika usomaji wa nashid na mengineyo kwa ujumla.
Hili ni la kwanza kuliandaa ukiwa kama mwenyekiti, lakini kwa sura inaonekana umefanikiwa. Nini siri ya kufanikiwa huku?
Kwa kweli ni kutawakal tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli sisi ni watu dhalili sana, hatuna hata ndururu, lakini kutokana na kuishi kwa watu vizuri na kadari yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyelifanikisha lote hili, kwa sababu yani nia yetu ilikuwa ni kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala si kutafuta sifa ama kutafuta kitu kingine isipokuwa ni radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mmefanikiwa kumpata Selemani Jafo TAMISEMI ambaye ni waziri na amevutiwa sana, amenogewa sana na hili, lakini katika moja ya kauli kwamba vijana hawa sauti hizi sio zikatumika upande wa pili. Ukiwa kama mwenyekiti, nini unakiahidi kwa hawa vijana, labda sauti hizi zisipotee bure, zisiende kule upande wa pili?
Asante. Kubwa nililizungumza katika risala kwa mgeni rasmi. Tunajitahidi sana kuweza tuna nia na hamu ya kutaka kuwa na studio yetu maalum. Unakuta kijana anaimba nashid, lakini ataenda kuirekodi wapi? Ataenda kuirekodi kwenye ile ile studio ambayo ina produce music. Sasa lengo tunakuwa hatulifikii kwa 100%. Kwa hiyo tukiwa na hii studio itaweza kurahisisha vijana wote ambao wana uwezo wa kuimba vizuri, utunzi mzuri, wakatumia hii studio kwa ajili ya kurekodi kazi zao. Wako vijana wamehifadhi Qur'an, lakini nyumbani kwake hana athari hata ya juzuu amma, kwa sababu uwezo wa kwenda studio kurekodi hana. Kwa hivyo tunategemea kupitia studio hii ambapo ndio lengo kubwa kabisa leo hii kuweza kulizungumza na kulianzisha kongamano letu pia. Tunatumai kwamba vijana wataweza kupata nafasi hii na kuja upande huu wa pili kwa wingi zaidi.
Hili ni la kwanza, na wewe ukiwa kama kiongozi na watu wa mikoani sasa wajiandae vipi kwa jingine ambalo mtalianza biidhinillahi mwakani?
Kwanza nitoe pongezi na shukrani zangu kwa mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Waziri Jafo. Kwa kweli ametupa ari na nguvu kubwa mno kutokana na kujibu kwake risala yetu. Ametupa mwangaza na njia ya kuona ya kwamba ala, kumbe kuna uwezekano wa kutoka hapa tulipo na kufika mbali zaidi. Kwa hivyo malengo yetu yatapita katika maoni ya risala ya mgeni rasmi. Vile alivyozungumza ndivyo ambavyo tutakavyojipanga, na mara tu baada ya kongamano hili basi tutakaa chini kuratibu sasa kongamano lijalo liwe katika sura gani, ili tuishi na maneno ya mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri.
Wa mikoani, labda na taratibu zozote za kujiunga kwa kongamano ambalo labda litafanyika mwakani?
Kwa sababu litakuwa kubwa, tutaandaa miundombinu ya kuhakikisha kila mpenzi wa nashid na kila mdau wetu kama vijana aweze kutoka alipo na kuja kushiriki katika kongamano letu. Ndio nia yetu haswa.
Nikushukuru.
Shukran sana ndugu yangu, na watakia kila la kheri vyombo vyote vya habari.
Amina rabbil alamin.
Shukran.